Jambo mtazamaji na karibu katika JAI Online TV. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali. Hizi ni ripoti za JAI Online TV kutokea wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Taasisi ya Jamiatul Akhlaq Islamia JAI imefungua tawi jipya katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni yake ya kufungua matawi zaidi nchini, ambapo mpaka sasa ina jumla ya matawi 25 na vituo kazi 49. Katibu mkuu wa JAI Taifa ndugu Saadi Ahmed Salim amesema tayari wameshachagua uongozi wa muda katika tawi hilo, huku akiwataka kushirikiana kwa pamoja na kutoa semina elekezi katika kufanikisha majukumu yao. Nao viongozi na wajumbe wa JAI katika tawi hilo la Ruangwa wameelezea furaha zao juu ya uwepo wa tawi hilo na kuahidi kuleta mashirikiano pamoja na kuongeza wanachama.
Leo tuna furaha tena, furaha hii inaendeshwa na kazi moja kubwa ambayo tumeipata leo. Katika miongoni mwa matukio muhimu ambayo hayatosahaulika ni taarifa fupi tuliyoipata kutoka katika hospitali ya Ruangwa, mahali ambako JAI Tanzania itafanya kazi zake kama matawi mengine. Tukio hili ni la kuhuzunisha, lakini lina furaha mbili. Furaha ya kwanza, tumempata mwanajai mpya. Tuna kitoto kilichookotwa baada tu siku 4 kuzaliwa, kipo ndani ya hospitali yetu hii ya wilaya ya Ruangwa. Wallahi ladhim, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huyu ndio mwanajai mpya atakayeweza kutuwezesha kuhakikisha kwamba JAI ndani ya wilaya ya Ruangwa inafanya kazi zake vizuri tena kwa ufasaha kabisa. Huyu ni mwanachama ambaye tunampa nafasi kubwa ya kuonyesha ndiye atakayeshika nafasi ya uzinduzi wa tawi letu hili. Lakini pia katika jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya jana ambayo tulikaa pamoja na wenyeji na alhamdulillah tuliweza kutengeneza takriban wajumbe 7 kama ilivyokuwa taratibu ya mwongozo kwenye katiba yetu. Wajumbe hawa watakuwa ndio viongozi wetu wa muda katika tawi letu la JAI Tanzania katika wilaya ya Ruangwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunahakikisha kiwe ndio jambo la msingi ni kuhakikisha semina elekezi zinafanyika. Na kwa bahati nzuri, kwa kuwa yupo kiongozi ndani ya mkoa wa Lindi, yeye tutampa hilo jukumu la kuhakikisha semina elekezi zinapatikana. Lakini jambo la pili, tuna aina maalumu ya vitabu vyenye tunavita vitabu mwongozo au zile kanuni za utendaji. Hizi tutazikabidhi kwa vituo vyetu ili kila kituo kinapopewa kazi basi lazima pia kipewe mwongozo wa utendaji.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuipata neema hii ya kufunguliwa kwa tawi la JAI Ruangwa. Maana hii fursa ni adimu, na wakati mwingi tulikuwa tunaona tu kwa wenzetu makongamano, semina mbalimbali, lakini pia namna jamii inavyonufaika na wanajai, kwa sababu wanajai kimsingi wanajitoa, wanahudumia watu mbalimbali bila kujali dini zao, na huu ndio Uislamu unatutaka tufanye hivyo, hakuna kubagua. Sasa hii neema kimsingi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sasa imetufikia Ruangwa. Maamiri, nitajitahidi vile ambavyo Allah atanijalia, kimsingi nitajitoa, nipo tayari kujitoa kwa kuwa najua hii fursa, kwa maana ni sehemu ya huduma ya jamii, lakini pia ni sehemu ya ibada. Kwa maana mimi kama kiongozi nitatumia muda wangu mwingi kuhakikisha kwamba hii huduma au JAI wanaifahamu watu na umuhimu wake, lakini na neema ino ambayo inapatikana katika jamii, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu.
Ikiwa na furaha iliyonijaa tele kwa furaha hii kuonyesha ndani ya mikoa katika wilaya zangu 6, wilaya moja leo tunaizindua rasmi kuwa kuipachika JAI ambayo itatuwezesha kuhudumia jamii ya wilaya ya Ruangwa.
Sisi siku zote tulikuwa na hamu kubwa ya kutaka kupata huduma ambazo zinatolewa na JAI, ambazo tulikuwa tunasikia zinatolewa katika vituo mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Kikubwa tunafahamu kwamba JAI ni mfariji mkuu wa wagonjwa, wanatoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa, kuwafariji, kuwaombea dua na kuwasaidia wale wagonjwa ambao hawana ndugu, hawajiwezi. Kwa hiyo sisi tukawa tumehamasika kwamba tupate kituo kama hiki ili kuweza kuhudumia jamii ya Ruangwa. Ruangwa tumejipanga Kwa sababu tutakuwa tunaitangaza JAI kwa vitendo katika matukio mbalimbali, tutahamasisha jamii, kwa maana katika misikiti ya Ijumaa tutakuwa tunajitolea kuchangia damu, lakini pia tutakuwa tunawaalika waumini kwenye kuwatembelea wagonjwa kila siku asubuhi na kuwaombea dua na kujua matatizo yao na kuyatatua. Nafikiri kupitia hayo matendo itakuwa ni sababu mojawapo ya kuweza kuitangaza JAI, na jamii mzima ya Ruangwa hasa Waislamu watakuwa wanahamasika na watajiunga kuwa wanachama wa JAI.
Ombeni wana Ruangwa wote tushiriki, tutoe ushirikiano kila asubuhi, tuwe tuna uzoefu wa kuja kuwataka hali wagonjwa na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo nawaombeni sana wana Ruangwa wenzangu, tujumuike wote kwa pamoja kwa ajili ya Allah. Hii ni ibada na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea ugeni huu kwa ajili yake.
Tunashukuru alhamdulillah, kina mama wamepokea JAI, wako tayari kushirikiana na sisi. Mashallah wako tayari kwa ajili ya kuendeleza jambo hili ambalo tumelianza katika hospitali zingine za Tanzania.
Nashukuru wametujalia kutuletea taasisi hii. Nafikiri tutakuwa pamoja naye, tutashirikiana. Yaani tumependezwa, aidha nimependezwa kwa hili walilolileta kwa ajili ya Subhana wa Taala. Mimi Zuula Ismail Nali, kuanzia leo ni mwanajai mpaka mwisho wa uhai wangu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.